Wizara ya Usalama wa Taifa imesema kwamba tishio la Al-Shabab katika kaunti ya Lamu bado ni kubwa, lakini imeahidi kwamba itashinda mapambano dhidi ya ugaidi na magaidi hao hivi karibuni. Mwanahabari wetu Seth Olale amezungumza na msemaji wa polisi Bruno Shioso na kuandaa taarifa ifuatayo.
Mashambulizi yanayoendelea kutoka kwa kundi la kigaidi la Al-Shabab katika kaunti ya Lamu yanatekelezwa kutoka moja ya makao makuu ya magaidi hao kwenye msitu wa Boni. Serikali imebainisha kwamba mashambulizi hayo yameratibiwa na kwamba operesheni kali inaendelea kuzima hujuma hiyo.
We realize there is a very well orchestrated program by whoever the perpetrators are to continue sporadic attack on the innocent people in Lamu. And that is why we decided to take a very decisive action.
Wizara ya Usalama sasa imeona kwamba mashambulizi hayo huenda yakachukua muda kutokana na mazingira ya msitu Boni.
The issue of the Al-Shabaab threat, the issue of insecurity threat around that area is an issue that we have to live with for a very long time, and all we need to do is to ensure that our security forces are vigilant and continue repulsing these fellows who want to cause mayhem in our country.
Kulingana na idara ya polisi, magaidi wa Al-Shabab wanatumia siasa za Lamu na mizozo ya mashamba kupata marafiki Lamu.
Some other people take advantage over that and try to push their own agendas and their own narratives around it. Apart from maybe these other triggers, do we have any other people who have a complicity in it, like politics or anything playing a role in it?
Watu wawili zaidi waliuawa siku ya Jumapili na kuongeza idadi ya waliofariki kutokana na mashambulizi hadi 13, wakiwemo maafisa wanne wa kitengo cha polisi cha GSU waliovamiwa na roketi aina ya RPG katika eneo la Milihoi. Serikali imetenga maeneo ya dharura kwa wale wanaohepa makwao kwa kuhofia mashambulizi zaidi. Hiyo jana, mkuu wa usalama Pwani John Elungata alifanya mkutano na viongozi wa kaunti hiyo ambao waliapa kuweka kando tofauti zao za kisiasa ili kuangamiza adui. Seth Olale, NTV.